Phones 360 hapa hapa SNS Fuse Technology 101. Kaboom! Hiyo ndo hali ya betri za Samsung. Betri za Samsung hivi karibuni tulitoka kuongelea kwamba zinavimba. Sasa ripoti imekuja kwamba betri za Samsung zinalipuka na zinalipuka kama mlipuko wa magonjwa. Phone Arena, moja ya site ambazo zinaheshimika sana upande wa information za simu, wanaripoti kwamba betri za Samsung zinalipuka sana. Na tuligusia kipindi cha nyuma kwamba hapa kwamba betri za Samsung zinavimba. Sasa unaweza ukaanza ukapata wasiwasi au ikakuijia wasiwasi kama watu ambao walishawahi kuwa na Note 7. Kuna tofauti wa mlipuko wa betri za Note 7 na mlipuko wa betri za safari. Cha kwanza, mlipuko wa betri za Note 7 ulikuwa ni manufacturing default. Kulikuwa kuna matatizo katika utengenezaji. Tangia zinatoka, yani zilikuwa ni betri mpya lakini zilikuwa zinalipuka. Samsung akajaribu kubadilisha supplier lakini still kukawa kuna tatizo lile lile. So akarecall na kuambia watu wote wenye Note 7 warudishe. Ila sasa mlipuko wa safari ni simu ambazo let's say zina miezi 18 au mwaka mmoja na nusu, ila ni simu ambazo hazijachajiwa muda mrefu au hazijatumika muda mrefu. Last time nilisema kama una simu yako ya Samsung umehifadhi muda mrefu, nenda ukaikague. Na kitu kingine naomba nikufahamishe. Hivi ushawahi kwenda kununua simu ukiiwasha ambayo ni brand new, unakuta kwamba haijajaa chaji lakini haiko empty. Utakuta mara nyingi sana iko 50%, 60, 70. Ile wamefanya vile maksudi. Hautakiwi ustore simu yako muda mrefu bila ya chaji. Unatakiwa at least uichaji ifike asilimia 60, 70. Kwa hiyo kama una simu ambayo hujaitumia muda mrefu au una mpango wa kutokuitumia muda mrefu, usiichaji mpaka asilimia 100, lakini hakikisha iko kwenye 60, 70%. Kwa sababu usipoichaji kabisa kuna madhara yanatokea. Na betri nyingi ambayo tunatumia ni lithium ion battery. Tutakuja kuziongelea hapo punde. So kitu gani kinachotokea kutokana na taarifa zilizopo? Sio kwamba simu zinazotumika ni simu ambazo zimehifadhiwa ndani. Cha kwanza kieleweke. Cha pili ni simu ambazo hazijachajiwa muda mrefu au zimehifadhiwa bila chaji. Hilo pia naomba tuelewe. Cha tatu, sio maalum tu kwenye Samsung, ni devices zozote zinatumia lithium battery. Lakini ripoti kubwa au asilimia kubwa ya milipuko hii imetokana na devices za Samsung. Sasa lithium ion battery naomba tuielezee kwa ufupi. Lithium ion batteries uses a chemical reaction. Hizi batteries za lithium ion zinatumia reaction ya kikemikali to generate power, kwa ajili ya kuzalisha nishati. As the battery ages, kadri battery inavyokuwa inapitwa na wakati au inazeeka, this chemical reaction no longer completes perfectly. Hii reaction ya kemikali haifanyi kazi kwa ukamilifu wake, which can result in creation of gas, ambayo inaweza kusababisha kuzalishwa kwa gesi called outgassing, inaitwa outgassing, leading to a swollen battery, na inapelekea betri kuvimba. Nadhani karibia mtumiaji wa simu kila mtu ashawahi kukutana na betri iliyovimba, ndio hiyo inaitwa outgassing. Additionally, kwa ziada, if the battery's internal layer do not maintain proper separation, kama betri unayoitumia haijaweka uzio sahihi, uzio wenye viwango, due to damage or defect, kutokana na madhara au defect au upungufu wa kiutengenezaji, outgassing, swelling and even fire can occur. Outgassing ya maana kwamba uzalishaji wa gas, swelling kuvimba, and even fire can occur, na hata mlipuko au moto unaweza kutokea. Sasa hapa ni mifano ya betri zilizovimba. Unaona hapa kuna betri ya Samsung, kuna betri nyingine ya Samsung, kuna ya OnePlus, kuna Huawei. Hizi betri zote ukiziangalia zina kitu kimoja in common, zote zinatumia lithium ion battery. Kwa maana kwamba hata kama let's say ni kamera au ni gadget yoyote ambayo inatumia lithium ion battery na hujaitumia muda mrefu, naomba ukaikague. Watu ambao zamani walikuwa wanatumia torches za kawaida au hata batteries, tunajua ukihifadhi betri muda mrefu utakuta wengine wanasema imejikojolea. Utakuta betri iliyokaa muda mrefu imeanza kujikojolea, imetoatoa asidi fulani. Ndio hiyo tulichotoka kuongelea hapo, ambayo ni chemical reaction. Na kama tulivyozungumzia, hii sio maalum, sio kwamba betri za Samsung peke yake, lakini ripoti inaonyesha kwamba za Samsung ndo asilimia kubwa zinazolipuka au asilimia kubwa zinazovimba.
Ila sio Samsung peke yake, ila Samsung ndo ina idadi kubwa. Aliyeripoti hii anasema hivi, baada ya kuwasiliana na wataalamu, in a nutshell, kwa ufupi, after having reached out to quite a few tech enthusiasts, baada ya kuwasiliana na wapenda teknolojia and content creators, pamoja watengenezaji wa maudhui, he discovered that, aligundua kwamba multiple people, watu kadhaa, with multiple separate large collection of smartphone, ambao wana mkusanyiko mkubwa wa simu ambazo ni smartphone, stored in multiple different conditions, ambazo zimehifadhiwa katika njia tofauti tofauti au mazingira tofauti tofauti, in different parts of the world, katika sehemu tofauti tofauti duniani, have all experienced multiple cases of Samsung phones batteries expanding when not charged. Wote wameripoti kwamba wamekumbana na simu za Samsung battery expanding, kuvimba, when not charged, zikiwa hazijachajiwa, for sometimes, kwa muda. All this while none of their other brand phones in the same condition haven't shown similar issues. Na wakati huo huo, hao watu ambao wana vifaa vingine vya kutoka makampuni mengine na wamevihifadhi katika mazingira yale yale pamoja na brand za Samsung hawajakutana na matatizo haya. In Aaron's case, katika kesi ya Aaron, anasema model ambazo anaziongelea kuna Galaxy S6, Galaxy S8, Galaxy Note 8, Galaxy S10 5G, Galaxy S10e, Galaxy Z Fold 2, Galaxy S20 FE. Simu ukiziongelea tunaongelea miaka 3 mpaka 6. Ila Galaxy Z Fold 2 na Galaxy 20 FE hizi ni simu za karibuni, yani miaka 2 tu. Phone Arena wanasema kwamba hata wao ikabidi sasa wafanye research yao wenyewe, na haya ndo matokeo ya research yao. OnePlus One, the only phone on the list that was stored in original packaging, na ndo simu pekee ambayo ilikuwa imehifadhiwa katika original packing kwenye boksi lake kama ilivyokuja, meaning it was never really charged up to the first place. Ilikuwa haijawahi kuchajiwa, which is an excuse for the battery expansion, ambayo ni sababu au ni kisingizio au inakubalika kwa nini imevimba. Wao wamekuja kugundua kwamba kuna Samsung S6, Samsung Galaxy S8, Huawei P10 Lite, Oppo R7. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Samsung sio simu pekee, lakini Samsung ndo wenye kesi nyingi, na watu kwenye social media wameendelea kuripoti. Yani baada ya mtu kuliongelea, watu wakaanza kuleta ripoti sehemu tofauti tofauti. Mfano kama huyu hapa, Samsung phones are blowing up, here's why. Sasa kitu gani unachotakiwa kufanya unapokutana na haya matatizo? Cha kwanza, usiichaji simu yako, wala usijaribu kuchaji simu yako ambayo betri yake imevimba, kwa sababu ni hatari. Na ukiona dalili ya kuvimba vimba, usiichaji. Cha pili, usijaribu kuitoa betri kutoka kwenye simu, especially tunaongelea smartphone ambazo huwezi ambazo ni non-replaceable, zinahitaji utaalamu. Usijaribu kuiachanisha unless wewe ni mtaalamu, una ujuzi na una protection na vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kufanya hivyo. Na in case simu yako ya Samsung ambayo inafanya hivi ni katika hizi simu za sasa hivi, hapa ndo unakuja kuona umuhimu wa warranty. Nevertheless, kama ni manufacturers default wanatakiwa kulipe. Chukua simu yako wapelekee Samsung, au unaweza ukawasiliana nao kwa nchi za wenzetu. Kwa issue serious kama hii, unaweza ukawapigia simu wakatuma wataalamu wao wakaichukua simu yako. Lakini hapa kibongobongo sidhani kama wana huduma hiyo, lakini huenda wakaja wakatupa taarifa hizo. So moja ya njia ni kuichukua na kuwapelekea Samsung aliyekuuzia zile simu, au kama ni simu yako ina warranty unaweza ukapeleka kwenye service center, watadeal nayo. Huu ni mwongozo wa Samsung katika simu ambayo haitotumika kwa muda mrefu. Wanasema hivi, if your device will remain unused, kama kifaa chako hakitotumika kwa muda mrefu, try the following, jaribu yafuatayo. Cha kwanza, turn off the device and charge it with an authentic Samsung charger to prevent depletion. Izime simu yako alafu ichaji simu yako kwa kutumia charger original ya Samsung. Cha pili, charge the device approximately 50 to 70% for long term storage. Na hii hapa nimetoka kuongelea nyuma. Ichaji simu yako kufikia asilimia 50 mpaka 70 kama una mpango wa kuhifadhi simu yako kwa muda mrefu. Kingine, charge the device once every 3 to 6 months. Hata kama huna mpango wa kutumia simu yako, ichaji simu yako kila baada ya miezi 3 mpaka 6. Usiweke ndani miaka, mwaka, miaka miwili bila kuichaji. Kila baada ya miezi 3 chukua ichaji simu yako kidogo, itoe. Kila baada ya miezi 3 au ikizidi kidogo miezi 6. Kingine, store in a cool non-humid environment. Ihifadhi katika mazingira ambayo ni ya baridi, non-humid, Sehemu ambayo haina umande umande, to preserve battery performance, kwa ajili ya kuhifadhi performance ya battery. So recap, cha kwanza, tatizo hili sio tofauti na tatizo la Note 7. Note 7 ilikuwa ni simu mpya ambazo zimekuja na betri zenye matatizo. Cha kwanza. Cha pili, matatizo haya ni katika simu ambazo zina muda angalau mwaka mmoja na nusu kushuka chini. Cha tatu, matatizo ya betri hizi ni simu ambazo zimehifadhiwa na wengi wamezihifadhi katika mazingira sio sahihi, kama Samsung walivyotoa mwelekezo, unakuta simu imeisha chaji, wameiacha, imewekwa muda mrefu bila kuchajiwa na wameweka katika mazingira ambayo sio salama. Cha nne, sio maalum, sio exclusive kwa simu za Samsung, japokuwa kesi za simu za Samsung ni nyingi, lakini ni matatizo ya simu zote zinazotumia Li-ion battery au lithium ion battery. So kama una simu yoyote, kama nilivyosema kwenye episode iliyopita, umehifadhi au una device yoyote inayotumia betri ya lithium ion au una device yoyote, kwa sababu kwa mtumiaji wa kawaida ni ngumu kutofautisha lithium ion battery, nenda kakague device yako, itoe ikague. Kama haijachajiwa ichaji. Na kama umekutana na matatizo haya, kama una uzoefu na matatizo haya, please share na sisi kwenye comments. Instagram, share na sisi kwenye comments. YouTube, DJ Sma Tech 360. Fuse Phones 360. Kama una information yoyote ya ziada ambayo ungependa kushare na sisi, tukutane kwenye comments, iwe ni Instagram au iwe ni YouTube. Au una swali la ziada unaweza ukaingia DM. Ila DM niliomba na naendelea kusisitiza, ukija DM please go straight to the point. Let's skip the small talk. Tuache yale, oe ni aje bro, mambo vipi, inakuwaje? Mara nyingi wana skip. So go straight to the point, nenda moja kwa moja kwenye point. And I know kwamba wafuatiliaji wa Fuse wengi wapo wataalamu ambao ni software engineers, hardware engineers. Please share na sisi kwenye comments zaidi. Fuse Technology 101 hapa hapa SNS.